Yes, na mwana Steam TV, mwana Steam Sport. Karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni michuano ya Mapinduzi Cup ambapo imehitimika kwa kuweza Mlandege kutwaa kombe hili mara ya pili mfululizo baada ya kuweza kumfunga Simba Sports Club kwa goli 1-0, na ambapo Mlandege wanakwenda kutangaza ubingwa huu mara ya pili mfululizo na kwenda kutetea ubingwa wao. Sasa kubwa zaidi ni kuwasili kwa wana Lunyasi Msimbazi ndani ya jiji la Dar es Salaam, ambapo tunaarifiwa kuwa wameshafika katika jiji la Dar es Salaam, na wana Steam TV tulikuwa katika kuwapokea wana Msimbazi ili kuweza kujua nini ambacho kimeweza kujiri katika michuano hiyo ambayo imeweza kuhitimika kwa Simba kuweza kupoteza mchezo huo, hatimaye kuweza kupoteza kombe ambalo walikuwa wameliwekea katika mahesabu ya kuweza kuweka kabatini kombe la Mapinduzi Cup. Na amesikika afisa habari huyo ambaye Ahmed Ally akisema kuwa kile ambacho wamekipoteza ni kidogo kuliko kile ambacho wameweza kukipata katika michuano hiyo, na ukiangalia wao malengo yao makubwa yalikuwa ni kuweza kumpa kocha nafasi ya kuweza kukaa na kikosi ili aweze kufahamu nani ambaye anastahili kuweza kusalia ndani ya viunga vya Msimbazi na nani anaweza akapewa mkono wa kwaheri. Mengi zaidi, embo tuweze kumsikia Ahmed Ally akiwa anaeleza juu ya jambo hilo.
Mashabiki ambao hawapaswi kusikitika kabisa kukosa kombe la Mapinduzi ni mashabiki wa Simba. Kupitia michuano hii tumepata faida kubwa kweli kweli. Tumepata faida kubwa sana. Malengo yetu yametimia kwa asilimia kubwa sana. Tumekosa kikombe, lakini ambacho tumekivuna kwenye michuano hiyo ni kitu chenye thamani kubwa sana. Tulikwenda Zanzibar kwa ajili ya malengo mawili. Moja, kuchukua kombe la Mapinduzi, lakini pili, mwalimu Benchikha apate muda zaidi wa kuangalia kikosi chake. Nyote mnafahamu ya kwamba mwalimu Benchikha tangu amefika hajapata muda wa kutosha wa kuangalia timu yake. Lakini baada ya michuano hii ya Mapinduzi, mwalimu Benchikha ameiona kikosi chake, lakini kuna wachezaji wengi wameimprove zaidi kiwango chao. Leo hii kila mwana Simba anajivunia kuona Luis Miquissone amerejea kwenye ubora wake. Mashindano ya Mapinduzi ndiyo ambayo yamemrejesha kwenye ubora wake. Na Miquissone tuliweka wazi kwamba ubora wake haujakwisha, bali kwa kuwa hakucheza muda mrefu, maana yake anahitaji muda wa kutosha ili kuweza kurejea kwenye ubora wake. Bahati mbaya sana kwenye ligi.
Aidha, Ahmed Ally amezidi kuwapa shime wanamsimbazi kwa kuweza kujipa moyo na kuweza kujipiga kifua na kuweza kuona kuwa hawajapoteza kama vile ambavyo watu wengi wanaweza wakadhani kuwa wamepoteza kuliko kile ambacho wameweza kukipata katika michuano hii ya Mapinduzi Cup. Na ameendelea kusisitiza kuwa katika dirisha hili dogo kabla halijafungwa basi kuna wachezaji ambao wataaga na kuna wachezaji ambao wataingia katika kikosi cha Msimbazi. Kwa hiyo hapa tunasubiri tuweze kuona, kama unavyofahamu zimebaki saa chache tu ili kuweza kuhitimisha dirisha hili dogo. Ni siku chache tu zimesalia ili kuweza kutamatisha usajili wa dirisha dogo hili, nani anaondoka, nani anabaki. Kwa hiyo Ahmed Ally ametuahidi kuwa atatujuza hivi punde ni nani na nani ambao Abdelhak Benchikha, mkuu wa benchi la ufundi wa Simba Sports Club, ameweza kupitisha waweze kuaga ndani ya Msimbazi, lakini ni nani anaweza kuingia kuja kuweza kuziba yale mapengo ambayo yatakuwa yameachwa wazi. Lakini itafahamika kuwa tumeona wakiwa wamefanya usajili wa mchezaji wa kimataifa Babacar Sali ameweza kuingia katika viunga vya Msimbazi, lakini pia wakina Chasambi wameweza kuingia, wakina Karabaka na wameweza kuingia katika kikosi hiki cha Msimbazi, lakini tunataka tuone ni wachezaji gani wengine ambao wataingia zaidi na wangapi watakuwa wameaga na kuweza kupewa mkono wa bye bye ndani ya Msimbazi.
Hili dogo la usajili. Kwa hiyo kaeni standby. Kabla ya dirisha dogo la usajili, wapo wachezaji ambao tutatangaza kuachana nao, na wote hawa imetokana na michuano ya Mapinduzi. Mwalimu amewapa nafasi na mwalimu kajiridhisha ya kwamba hawawezi kunisaidia kwenye safari yangu huko mbele. Kwa sisi kama Simba kupitia michuano ya Mapinduzi tumefaidika pakubwa, kwa sababu malengo yetu ni makubwa zaidi huko mbele. Safari yetu huko mbele ni kubwa zaidi. Tuna ligi kuu ya NBC, tuna Azam Sports Federation pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kutumia vizuri hiki kipindi kutengeneza timu yetu ambao wenye ubora twende nao na wengine tuachane nao ili tuwe na mafanikio zaidi huko mbele. Kwa hiyo wana Simba, mimi niwaambie, wala hawapaswi kujisikia unyonge hata kidogo. Kikombe cha Mapinduzi tumepoteza, lakini faida tuliyopata ni kubwa mno. Ni faida ambayo inakuja kutusaidia siku za usoni, ni faida ambayo inakuja kusaidia siku za baadaye, na hiko ndicho ambacho tulikuwa tunakitafuta. Hata kama tungepata kikombe cha Mapinduzi halafu tusione madhaifu yetu, isingetusaidia. Kwa hiyo wana Simba wala siwe na wasiwasi, tulichokipoteza ni kidogo mno kuliko faida kubwa ambayo tumeipata.
Ahmed, tumeshuhudia kule Zanzibar mmetambulisha wachezaji wa ndani na wa nje. Je, Simba mmemaliza au bado kuna mashine zitashusha?
Usajili bado hatujamaliza, kuna ambao wataondoka muda si mrefu tutawatangazia, na kuna ambao wataingia ndani ya dirisha kabla tarehe 15. Kuna wachezaji kadhaa tutawatambulisha kuingia ndani ya kikosi chetu.
Kikubwa kama bado utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Basi endelea kufuatana nasi katika Steam TV ili tuweze kuhabarishana kwa habari kemkem ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Basi muda wote huo ulikuwa nami stevenmapunda kutoka hapa Steam TV katika update ya leo, na katika uhalili utakutana na Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.